Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ahbabi fillah, bado tupo katika mlango ambao unakataza au kubainisha ya kwamba sababu ya kufru bani Adama na kuiacha dini yao huwa alghuluu fi salihin, kuchupa mipaka kwa watu wema. Musannif rahimahullahu ta'ala akaanza mlango huu na kauli llahi ta'ala, ya ahla alkitabi la taghlu fi dinikum, kisha akataja hadithi ambayo ipo katika Sahih Bukhari an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi qawlihi ta'ala, kwenye kauli ya Allah, waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Qala Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, hadhihi asma'u rijalin salihin, ay waddan na suwa'an na yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Haya ni majina ya watu ambao asili yao walikuwa ni watu wema, min qaumi Nuhin, ay kwenye qaumi ya Nuh alayhi salam. Falamma halaku, hawa mabwana walipokufa, auha shaitanu ila qaumihim, ay shaitan akawajia watu wake na akawateremshia wahi na kuwapa habari, aninsibu ila majalisihim, ya kwamba chongeni sura zao au zile shakli ay masanamu yachongwe kwa zile haia zao na sura zao, allati kanu yajlisuna fiha ansaba, yale sehemu zile maeneo ambayo waliokuwa wakikaa ay kwenye vikao vao. Wasamuha biasmaihim, na muyahite kwa majina yao. Fafaalu, wakafanya lile ambalo Iblis aliyowaambia. Walam tu'bad, lakini walipofanya vile hayakuabudiwa. Hatta idha halaka, mpaka alipoangamia, alipo kufa watu wale ulaik, wanusia alilmu, na elimu ikapotea, bimaana wale waliowachonga michongo na walipokufa basi ubidat, wakaabudiwa wale ambao waliochongwa hizi zile. Waqala Ibn al-Qayyim rahimahullah, na anasema Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim huwa al-Imam al-Allama Muhammad ibn Abi Bakr ibn Ayyuba Az-Zar'i ad-Dimashqi. Jina lake ni Muhammad ibn Abi Bakri ibn Ayyuba Az-Zar'i ambaye ni mtu wa Dimashqi, Damascus. Ni mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, alikufa mwaka wa 751 rahimahullah. Walahu muallafatun mufidatun mashhura, na mwanachuoni huyu ana vitabu ambavyo vilivyotungwa au alivyovitunga vingi na vyenye faida nyingi vinavyojulikana. Anukulu maneno ya Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, qala ghayru wahidin min as-salaf, amesema si mmoja katika wema waliotangulia, bimaana maneno haya yamenukuliwa na wengi. Lamma matu, walipokufa, akafu ala quburihim, ay wakakaa juu ya makaburi yao, wakajilazimisha na yale maeneo. Thumma sawwaru tamathilahum, kisha wakachonga zile sura zile timthal kwa sura za wale watu waliokufa. Thumma tala alaihimul amadu, ay kisha muda ukaenda na wakati ukapita, faabaduhum, wakawageuka wakawa wanawaabudu. Tayib, qala rahimahullahu ta'ala, naam, faabaduhum, ay ndo wakawa wenye kuabudiwa au wale watu baada ya ilmu na ujinga kuenea, basi wakawa masanamu au wale watu wakawa ni wenye kuabudu. Qala al-Sheikh hafidhahu Allah ta'ala, al-ma'na al-ijmali lil-athar, ay ma'na ijmali ya hii athari, yufassiru Ibn Abbas radiyallahu anhuma, ay Abdullah ibn Abbas anafasiri hadhihi al-ayata al-karima, hii aya tukufu, bianna hadhihi al-aliha, ya kwamba waungu hawa, allati dhakara Allah, ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametaja, anna qauma Nuhin, kwamba watu wa Nuhu, tawasau bilistimrari ala ibadatiha, wakahusiana juu ya kuendelea na kwamba waendelee kuiabudu, baada ma nahahum nabiyuhum Nuhun alayhi salam, baada ya kwamba amewakataza nabii wao Nuh ani shirki billahi, juu ya kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, annaha fil asli Asmau rijalin salihina minhum, kwamba asli ni majina ya hawa ni majina ya watu wema kati yao. Ghalau fihim, wamechupa mipaka juu yao. Bitaswili shaitani lahum, ay kwa kuwaghilibu na kuwashawishi shaitan, hatta nasabu suwarahum, mpaka wakachonga sura zao. Faala al-amru bihadhihi suwari, ay mambo yakaenda kwa zile sura, kwa yale masanamu, ila ansarat asnaman tu'badu min dunillah, yakafika kwamba ni masanamu yanayoabudiwa badala ya kuabudu Allah tabaraka wa taala. Wama dhakarahu Ibn al-Qayyim, na aliyoyataja Ibn al-Qayyim, huwa bimaana ma dhakarahu al-Bukhari, ay haya yamekuja kwa maana yale maneno aliyoyataja al-Imamu al-Bukhari, illa annahu dhakara anna ukufahum, isipokuwa Imam al-Bukhari ametaja ya kwamba kule kujilazimiana na kukaa kwenye ala quburihim, juu yale makaburi, kana qabla taswirihim, yalikuwa kabla ya hayajachongwa. Fahuwa yudhifu ila ma sabaqa, kwa hivyo anaongezea kwa yaliyotangulia, anna al-ukufa ala al-quburi, kwamba kule kukaa juu ya makaburi, sababun liibadatiha aidha, ni sababu ya kuiabudu. Munasaba lilathar lilbab, ay munasaba hi athari na mlango huwa tauhid, annahu yadullu ala anna alghuluwa fi salihin sababun liibadatihim min dunillah, ni dalili inaonyesha ya kwamba kuchupa mipaka, kuvuka mipaka juu ya watu wema ni sababu ya kuabudiwa min dunillahi, ay badala ya kuabudu Allah subhanahu wa ta'ala, au kuabudiwa vitu kando ya kuabudiwa Allah tabaraka wa ta'ala. Ma yustafadu min al-athar, ay miongoni mwa fawaida na hii athari ya Abdullah ibn Abbas, awalan anna al-ghuluwa fi salihin, kwamba kuvuka mipaka kwenye watu wema, sababun liibadatihim min dunillah, ni sababu ya kuwaabudu na kuacha kumwabudu Allah. Wa tarki dini bilkulliya, na kuiacha dini yote kwa ujumla. Jambo la pili, atahdhiru min at-taswir, ay kutahadharishwa na suala la taswir, wa ta'liqi suwari, na kubandika mapicha, yani kutahadharishwa na mambo ya mapicha na kuyabandika, la siyama suwara al-udhama, hasa yale mapicha au zile sura za wale watu wenye kutukuzwa kama wakubwa fulani, mashekhe wakubwa, wa ghairiha. Atahdhiru min makri shaitan, vile vile ni kutahadharishwa juu ya makri ya shaitan, wa irdhihi albatili fi surati alhaqi, na kuonesha batil au kuileta batili kwa picha au kwa sura ya haki. Jambo la nne, atahdhiru min albidai, kutahadharishwa na bid'a, walmuhdathati, na mambo yaliyozushwa, walau hasuna qasdu fa'iliha, hata ikiwa yule aliyefanya nia yake ilikuwa ni nia njema. Anna hadhihi wasaila ila shirki, kwamba hili ni wasila, ni njia inayompelekea mtu kwenda kwenye shirki. Fayajibu alhadharu minha, ni wajib kuchukua tahadhari. Sadisan, ma'rifatu qadri wujud alilmi wa madharati faqdihi, ay kutambua na kujua kiwango na umuhimu wa kupatikana elimu na madhara ya kukosekana elimu. Sabian, anna sababa faqdi alilmi, kwamba sababu ya kukosekana elimu huwa mautu lulama, ni kufa wanazuoni. Thaminan, atahdhiru min altaqlidi, yani kutahadharishwa na kuiga, wa annahu qad yaulu biahlihi ila almuruqi min alislam, ya kwamba huenda ikawapelekea wale wenye kuwaiga watu katika hasa katika mambo ya batil, yakampelekea mtu kutoka katika dini. Wallahu almusta'an, kama waliofanya hawa ambao waliofanya taklidi ya kuwachonga au ya kuabudu masanamu, baada ya kwamba yale masanamu walioyachonga kwa nia ya kuwatukuza pekee. Wa an Umar radhiyallahu anhu kadhalika, athar ya Umar radhiyallahu anhu au hadithi ya ipokelewa na Umar, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amesema, la tutruni kama atrat an-nasara ibn Maryama innama ana abdun faqulu abdullahi wa rasuluhu akhrajah. Umar radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye ni Umar ibn al-Khattabi bin Nufail al-Qurashi al-Adawi, Amirul Mu'minina na afdalu sahaba baada as-Siddiq, yani ndiye sahaba bora baada ya Abu Bakri. Ustushhida fi Dhilhijja sanatu 23, yani alikufa shahidi, aliuliwa shahid radhiyallahu ta'ala anhu mwaka wa 23 wa Hijria. Asema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amesema, la tutruni, yani musichupe mipaka katika kunisifu, kama atrati nasara ibn Maryama, kama ambavyo alivyo atrati nasara, walivyomsifu wa nasara ibn Maryam. Innama ana abdun, semeni ya kwamba mimi ni abdun, ay ni mtumwa. Faqulu abdullahi wa rasulu, semeni ni mtumwa wa Allah na ni mtume wake. Yani ni sifuni kwa sifa hii ya kwamba ni sifa ya abdun lillah, kadhalika ni mtume wa Allah tabaraka wa taala. Maana hii hadithi ijmalan, yaqulu sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, la tamdahuni fataghlu fi madhi, musinisifu mukavuka mipaka katika kunisifu. Kama ghalati nasara, kama walivyochupa mipaka wa nasara fi Isa alayhi salam, juu ya Isa alayhi salam, fadda'u fihi aluluhiyya, wakadai ya kwamba Isa ni Mungu, yani kwamba anastahiki kuabudiwa. Inni la a'du an akuna abdan lillahi wa rasulan minhu, mimi hakuna fadla wala hakuna martaba, sijazidi illa zaidi ya kwamba mimi ni abdan lillah, ay ni mwenye kumwabudu Allah na ni mtume wake. Fasifuni au fasifuni bidhalika, munisifu na hilo. Wala tarfauni fawqa manzilati, na wala musininyanyue zaidi ya daraja yangu, allati anzalani Allahu, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alioniweka mimi na alionisifu nayo. Munasabatu alhadithi lilbab, munasaba wa hadithi hii juu ya mlango huu, anna rasula sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume alayhi salatu wassalam naha anil ghuluwi fi haqihi, amekataza watu kuvuka mipaka kwenye haki yake, bi'itaihi shay'an, kwa kumpa kitu au kumsifu na jambo, min khasaisi rububiyya, ambalo ni katika khasa, ni katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimma yadullu ala tahrimi alghulu, jambo ambalo katika jambo linalothibitisha, linaloonyesha uharamu wa kuchupa mipaka. Wa annahu yafdhi ila shirki kama afdha bin nasara fi haqqi Isa, kwamba annahu yafdhi ila shirki, linampelekea mtu kwenda kwenye shirki kama vile ambavyo afdha bin nasara fi haqqi Isa, limewapelekea wanasara kwenye haki ya Isa alayhi salam. Ma yustafadu min alhadithi, ay miongoni mwa fawaida ya hii hadithi ya Mtume aliposema la tutruni, awalan tahrimu mujawazati alhaddi fi madhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ikhrajihi min dairati al-ubudiyya lianna dhalika huwa ash-shirku billah, uharamu wa kuchupa mipaka katika kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumtoa kwenye daira ya ubudia, yani kwamba kumtoa katika sifa ya kwamba yeye ni abdun lillah, kwa kuwa jambo hilo ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thaniyan, shiddatu nushihi sallallahu alayhi wasallam li ummatihi, yani nasaha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba alikuwa ni mwingi wa kunasihi umma wake. Thalithan, anna alghuluwa fi salihin, kwamba kuchupa mipaka kwenye watu wema, sababun lilwuqu'i fi shirki, ay ni sababu ya kutumbukia, ya kuingia kwenye shirki. Jambo la kumi, atahdhiru min atashabbuhi bilkuffar, kutahadharishwa na kujifananisha na wasiokuwa Waislamu, ay na kufar. Insha Allah tutaendelea katika halaka inayofuata. Naam.